Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 8 msimu wa pili wa simulizi Karma by Sarma. Katika sehemu ya 7 tulishia pale ambapo Anita na Patrick waliongea katika simu, na Patrick alimfokea kwamba Anita kwamba yeye na mwanae wanamsumbua sana, hivyo ache kumpigia. Na ndipo alipomalizia kusema kwamba matako yako mbwa wewe, tena futa namba zangu. Anita alikata simu na kuifurumushia mbali kisha akaanza kulia. Kilichoendelea basi twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya 8 nitakujuza. Mimi ni director wenu mtunzi ni Salum Rashid Ramadhan, na simulizi bwana unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, kwa sababu imeandaliwa na kuletwa kwa Simulizi Mix Entertainment. Hakikisha umesubscribe, lakini gonga like katika video hii na endelea kuburudika na simulizi nzuri kweli kweli. Umeona bana. Twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. Anita alijikuta akianza kulia upya tena kwa sauti ya juu, naye Jako alizidi kucheka tu. Amepata akili ya kujitoa mwenyewe, alijisemea Jako, na aliona hakuna maana ya yeye kumwachia flash ya Anita ambayo alikuwa ameiandaa juu ya Patrick. Aliichukua na kuondoka nayo. Kuna nini tena? Aliuliza anti akiingia ndani na kumfuata Anita. Nimechoka mimi. Yaani Patrick yeye kwa nini ananifanyia mimi hivi? Anakufanyaje tena? Aliuliza Anita. Patrick alimtizama Teddy na kumwambia anaelekea uani mara moja. Aliingia washroom na kujitazama kwenye kioo. Hivi mimi mpaka muda huu msimamo wangu ni upi yani? Mbona sijielewi kabisa? Au nimwambie Anita ukweli wote ili asiumie pindi ninapokuwa na ananiona na Teddy? Lakini hapana, hawezi kubali mimi nifunge ndoa na Teddy, bora tu aendelee kunichukia hivyo hivyo hadi mimi nitakapomaliza kisasi changu. Alafu baada ya hapo sasa ndo nitamwambia ukweli. Je, kama atachukuliwa mwanamume mwingine? Alizidi kujiuliza maswali hayo. Hapana, kwa nini achukuliwe? Alijiuliza tena. Naelekea kwa kicha mimi sasa nifanye kipi hapa sasa? Kipi ni sahihi jamani? Diana, hakikisha kwamba mtu wa kwanza kumpatia huo mwaliko wa party ya birthday ya Patrick ni Ania. Tena ikiwezekana kadi yake nipatie mimi, nitaenda kumpatia mwenyewe. Vyovyote bosi usemavyo, alijibu Ania. Hakikisha zoezi hilo la kadi linakamilika leo leo mpaka saa 10 iliyo limeshakwisha. Ndio bosi. Teddy alitabasamu na kuondoka akiwa anacheka. Huwa anapenda sana huu mchezo wa kugombania wanaume mimi. Diana aliishia kufyonza tena kusema, yaani kama alivyofanya kwa bibi ndivyo anavyotaka kufanya kwa Ania sasa. Hivi hakuna mwanamke wa kumkomesha huyu mbwa namchukia kama nini yani? Anita alizidi kulia na anti alimkumbatia tu. Mimi sijui hata huyu Patrick ana shida gani jamani. Mbona anabadilika badilika tu kama kinyonga hivyo? Alijiuliza anti baada ya kupokea maelezo kutoka kwa Anita. Mi anti, nitafanyaje eti? Aliomba ushauri Anita. Sasa wewe hapo utafanya nini? Anaonyesha kabisa kwamba anakupenda lakini kuna kitu kinamzuia tu. Sasa tungejua kwamba ni kitu gani hicho ndio ingelikuwa rahisi sana kujua kama tufanye nini. Mimi nakwambia simtaki tena Patrick. Yaani hata kama ameshanitumia tu simtaki tena, ni simtaki. Alizidi kulia Anita na ghafla alisikia sauti ya mtu ikikoa mbele yake. Alipeleka macho yake mbele na alikuwa ni Jako. Toka ndani ya nyumba yangu haraka sana, alizungumza Anita akiinuka na kumfuata Jako aliyemuona kama Patrick. Ania, nini shida? Aliuliza anti. Anti, mwambie Patrick aondoke hapa, sitaki kumuona eti. Lakini huyu sio Patrick, ni Jako huyu. Anita aliyepeleka macho yake kwa mara nyingine usoni mwa Jako. Alimtazama na ndipo hapo alipogundua kwamba sio Patrick. Samani, aliomba radhi Ania na kukaa chini. Ni sawa tu, alijibu Jako na kuongezea. Mimi natoka, kuna chochote ambacho ungehitaji nikuletee? Hapana, niko sawa, alijibu Anita na kushika kichwa chake. Okay then. Jako aliongea na kumbusu shavuni kisha akaondoka zake. Baada ya kutoka tu Anita alifuta alipobusiwa. Alafu huyu mpuuzi naye ananikera mimi. Anti aliguna tu na kubaki kimtizama Anita. Hivi Ladi bado nalia? Aliuliza Anita. Sasa wewe umenijibu kwa ukali hivyo hadi mimi nikaogopa, alizungumza Radi. Unaogopaje na wewe wa kiume wewe? Aliuliza Patrick ambaye aliona kwamba ni sawa kama Anita anamfikiria vibaya ila sio vyema kumfanya Ladi amfikirie vibaya. Sasa kwa nini unafanya hivyo? Ladi, nakwambia wewe tu na usimwambie yeyote yule, sawa? Aliuliza Patrick. Ndio baba. Mimi ni askari mpelelezi. Wanajeshi? Aliuliza Ladi sana kwa mshangao. Tuseme hivyo. Sasa natakiwa niwe karibu na Teddy ili nikusanye data zote ambazo ni chafu nipeleke serikalini. Na sitaki wewe wala mama yako muwe karibu na mimi kwa sababu Teddy atawaumiza, alafu mimi sitaki kuona mkiwa mnaumia. Si unaelewa, unanielewa mwanangu? Ndio baba, mimi nakuelewa. Ndio hivyo. Sasa kwa hiyo nikiwa nakujibu vibaya ujue kwamba niko ndani ya mission tu, lakini mimi nakupenda wewe sana na mama yako. Na ndio maana sitaki kabisa niwaingize huku niliko mimi. Sawa baba.
Haya, natumaini kwamba hutaliaga tena hata kama nikwambia neno baya ujue kwamba tu babako hajasema hivyo kutoka moyoni, sawa? Ndio baba, nakuelewa. Na mimi nitamwambia mama ili naye asiumie. Mama usimwambie chochote. Unajua wanawake wanaonaga siri. Mimi nimekuambia wewe kwa sababu wewe ni mwanaume. Kwa hiyo mama yeye aliye tu, aliuliza Radi. Kwa nini aliye wakati na wewe upo? Wewe unatakiwa umbembeleze, usikubali mama aliye, sawa? Haya, alijibu Radi. Haya, kwa heri. Baba, utakuja leo usiku? Sidhani mwanangu. Leo nataka nilale na Teddy. He, ulale na mama alafu ulale na Teddy tena? Aliuliza Radi. Aliguna Patrick na kushindwa kujibu wala kujieleza. Baba, tabia mbaya hiyo, alisema Radi. Haya basi, lali naye. Baadaye tu nitakuja huko na usimwambie mama chochote kile, sawa? Ndio baba, alijibu Radi na Patrick alikata simu. Haya, ona, Radi tu amekataa. Sasa huyo Ania mwenyewe nitamwanzia wapi sasa? Majira yalisonga mbele na ghafla tu lango la Ania liligongwa. Anita aliinuka na kwenda kufungua, kwani muda wote alikuwa sebuleni akimsubiria Patrick. Aliishiwa pozi baada ya kumuona Teddy. Teddy aliingia ndani na kuanza kuikagua nyumba ya Anita. Nikusaidie nini? Aliuliza Anita kwa ghadhabu kweli kweli. Ndo unavyokaribishaga wageni kwako? Aliuliza Teddy na kukalia sofa moja kisha akasema, nipatie maji tu ya baridi yananitosha eh? Anita alijikuta akimtizama kwa hasira na Teddy aliinua macho yake na kumtizama baada ya kuona hajibu chochote. Natumaini hauna hata mudi ya kuniona eh? Teddy aliinuka na kufungua pochi yake kisha akatoa kadi na kumpatia Anita. Patrick, no, I mean mume wangu Patrick, kesho kutwa hivi ni siku yake ya kuzaliwa na mimi kama mkewe nimeamua kumfanyia party, hivyo ukiwa kama mmoja wa wafanyakazi ndani ya kampuni yangu nimeona kwamba ni vyema kama nitakuletea kadi kwa mkono wangu mimi mwenyewe kwa sababu una heshima kubwa sana na nafasi kubwa sana katika kampuni yangu. Anita alibaki mtizama tu kwa hasira na kushindwa kumjibu chochote. Okay, kadi yako hii hapa. Teddy aliweka mezani na kuondoka akimpushi Anita kidogo. Ania, nategemea kwamba utaandaa zawadi nzuri na special sana kwa ajili ya mume wangu eh. Yalikuwa ni maneno ya Teddy ya mwisho kabla ya kucheka na kutoka ndani ya nyumba ya Anita. Anita alichukua mto na kurusha mlangoni alipokuwa ametokea Teddy. Kufa, kufa, mbwa wewe, kufa. Wewe kila siku unachukua tu wanaume wa wenzio. Ila Teddy, huyu sitakuachia wewe mbwa. Simwachi Patrick, nakwambia kwamba simwachi. Alichukua simu yake akiwa bado mwingi wa jazba na kumpigia Patrick aliyekuwa katika kikao kifupi. Alitazama ikiita na hakufanya chochote kwani bado ilikuwa iko silence. Anita alipiga mara ya pili na ya tatu lakini bado haikupokelewa. Hujui nini maana ya mtu msumbufu sasa Patrick utaelewa. Sawa eh? Alipiga tena simu ya Patrick na Patrick alichukua simu yake kisha akatoka nje ya kikao na kuelekea msalani. Alipofika tu simu ilikata. Anataka nini, mbona anapiga hivyo huyu? Alijiuliza na simu iliita tena. Hello Patrick, aliita Anita kwa sauti ya ukali sana. Nini shida? Aliuliza Patrick. Niko hapa nyumbani kwako, sitatoka hadi utakapofika. Anita alikata simu na kuelekea chumbani kwake, akabeba koti lake na kuchukua pochi. Aliguna Patrick. Anataka nini huyu? Alafu nani kamtibua tena? Aliuliza Patrick na kuondoka pasina kurudi kwenye kikao. Alifika kwake na alimkuta Anita akiwa yupo nje ya geti. Hivi nimefikaje hapa? Alianza kujiuliza. Mimi ni mpuzi lakini eh. Ilimbidi ashuke ndani ya gari tena akiwa ameweka sura ya serious kweli kweli. Nikusaidie nini? Aliuliza Patrick na Anita alitikisa geti. Fungua. Hapana, nahitaji kwenda kazini. Sawa, alijibu Anita na kuanza kufungua vifungo vya shati lake. Nini unafanya? Aliuliza Patrick na kumsogelea na kutazama barabara ambayo bado ilikuwa ikipitika na mtu mmoja mmoja. Kwa kuwa umekataa kwenda ndani, tumalizane hapa hapa nje. Ania, hebu acha ukichaa basi bwana. Patrick alianza kumzuia na alipoona anashindwa alitoa ufunguo mfukoni mwake na kufungua geti, alimuingiza ndani Anita huku magari yao yakibaki pale nje. Anita alianza kumbusu Patrick na kumfungua mkanda wake wa suruali moja kwa moja. Kwani una majini gani wewe? Aliuliza Patrick na Anita aliingiza mkono wake kwenye suruali ya Patrick. Oh, mambo gani tena hayo? Hebu toa huo mkono wako bwana Ania. Patrick aliushika mkono wa Ania na Ania alimlukia mdomoni. Sasa hakutaka kumwachia nafasi kabisa Patrick ambaye hakuwa kihema na yeye kwa purukushani za Ania. Aise, niache bwana, mimi sikutaki eti. Hata mimi sikutaki wewe, alijibu Anita akimvua suruali yote Patrick. Nini shida sasa? Aliuliza Patrick akitaka kujichomoa na alijikuta akidondoka chini kwenye ukoka. Anita hakumwachia hata sekunde moja. Alipeleka mkono wake kwenye mshedede wa Patrick na kuanza kuumung'unya huku Patrick akiwa anajitahidi zoezi hilo lisifanyike. E Mungu wangu, nimeshindwa. Nimetoka wapi na wewe jamani?
Alijiuliza Patrick kwa nguvu na kutoa mikono yake ili kumzuia Anita. Sasa alishika ukoka kwa nguvu kweli kweli na kujikuta akianza kung'oa. Sam alifungua geti na aliingia ndani na kushtuka, kisha akafunga geti huku mdomo wake ukibaki kuwa wazi. Mungu wangu. Mbona kama Patrick anabakwa jamani? Aise, safi sana Ania. Hebu ngoja tena nione kidogo hapa. Alifungua geti kidogo na hapo aliona Anita akiwa amekalia. Sasa ulikuwa wakati wake wa kujipimia. Alifunga geti kwa mara nyingine na kubaki akicheka tu. Nashukuru Mungu hii nyumba ina CCTV kamera. Yaani mtanange ukiisha tu mimi naendelea kuona live. Patrick alibaki kupiga kelele tu kutokana na uzungushaji wa kiuno cha Anita. Ndani yangu. Alizidi kulia tu na Anita alizidi kujiviringisha ipasavyo. Nataka nikuhakikishie kwamba Ted atakuwa na majuto zaidi ya kibibi alivyokuwa nayo. Nitakufanya upagawe na uchanganyikiwe juu yangu. Alijiaminisha hivyo Anita bila kujua kuwa hakuhitaji nguvu nyingi katika kumteka Patrick, kwani tayari moyoni mwa Patrick alikuwepo yeye. Patrick alikamata kiuno cha Anita kilichokuwa katika juu kwa juu na kukishushia mapajani mwake. Au, Anita alilia baada ya kuzama yote. Akiwa bado anasikilizia utamu ule wa kuwekewa yote, ghafla tu aligeuzwa na kuwekwa chini, kisha Patrick akavua shati lake chini. Siku nyingine hutakaa ufanye hicho ulichokifanya leo. Alizungumza hayo Patrick kabla hajaanza kumshughulikia vyema Anita. Alianza kupiga kelele. Patrick alimziba mdomo na sasa ilisikika mikito tu na huku migugumo. Huku Sam alikuwa na imagine tu shughuli ambayo ilikuwa ikiendelea huko ndani. Hawakumaliza dakika 6 na fujo zao zote ziliishia hapo. Alihema Patrick baada ya kumaliza naye Anita alimsukuma kwa kumtoa juu yake. Patrick alibaki akihema tu mfululizo. Anita aliinuka na kuishusha sketi yake. Baada ya hapo alianza kufunga vifungo vya shati lake, naye Patrick aliinuka na kurusha sura yake kiunoni. Anita alianza safari ya kuelekea getini na Patrick alimwahi. Unaenda wapi? Niache, alisema Anita na kumtoa mkono Patrick. Patrick alimshika tena na kumwambia twende ukaoge ndo uende huko unakotaka kwenda. Sitaki kuingia ndani kwako. Unataka kwenda kuniloga eh? Aliuliza Patrick. Kukuloga? Aliuliza Anita. Ndio, unapeleka wapi mbegu zangu wewe? Twende ukaziache bafuni kwangu ndo uondoke. Patrick alianza kumvuta naye Anita alimwambia kwamba niache, kisha akawa anaelekea ndani. Patrick alifungua mlango na hapo Sam alichungulia kwa mara nyingine tena. Huu naye kama kuku yani tayari? Alijiuliza na kujiambia. Hata kama ni dakika chache nitaenjoy tu. I say, ngoja sasa niende moja kwa moja kwenye chumba cha CCTV. Patrick alimuingiza ndani ya Anita na kuelekea mezani ambako alifunika picha ya dada yake na shemeji yake pamoja na Zena. Ingia bafuni, alizungumza Patrick, naye Anita aliingia huku akiwa analalamika. Yaani mpuuzi mjinga kweli huyu. Kwa hiyo anaona kwamba kitu pekee cha kuniambia mimi baada ya kufanya mapenzi na yeye ni kuniambia kwamba nitaenda kumloga na huu uchafu wake. Mpuuzi kabisa yeye. Alifungulia maji na alishtuka. Mungu wangu. Hivi leo si niko kwenye siku zangu za hatari? Mungu wangu. Nifanyaje mimi? Nafanyaje sasa? Hapana, haiwezekani kabisa kubeba mimba. Lazima nikanywe vidonge. Patrick alitizama bafuni na kukaa kitandani. Huyu mwanamke hata simuelewi mimi. Yaani mimi sielewi pia kilichonileta huku ni kitu gani yani. Sam alifika chumba ambacho angeweza kupata video za tukio lile na kuanza kujichekesha. Alikaa kwenye kiti na kupapasa keyboard ya laptop. Mambo hayo sasa. Hapa ilitakiwa kuwe na sauti jamani. Sema nitaenjoy tu hata kama ni kibububu yani. Alijiambia na kuanza kuchagua kamera gani aliyokuwa anaitaka. Hapa alikliki na mlango ulifunguliwa. Aligeuka taratibu sana na kukutana na Patrick. Unatafuta nini huko? Ha, mimi huyo? Aliuliza na Patrick. Ndio, wewe huyo. Hivi nilikuwa naangalia nini kweli? Ngoja kwanza. Nimekumbuka. Unajua kuanzia juzi sikutizama hizi rekodi za TV, sasa leo nimepata muda nikasema kwamba acha nitizame. Si ndio eh? Aliuliza Patrick. Ndio. Sawa. Ila mimi nimeshatizama, hazina shida yote ile. Na za leo je? Aliuliza Sam. Za leo zina nini? Aliuliza Patrick. Nilikuwa namaanisha kwamba ni sawa tu, ila wacha mimi nitazame za leo. Alitaka ukiriki okay na Patrick alimshika mkono. Samuel, tusizoeane kiasi hicho. Hebu nipishe hapo kwanza. Bosi kidogo tu hivi wala hata siangalii sana. Aliomba Sam na kuforce kupeleka kidole chake kwenye laptop. Patrick aling'ang'ania na kumfanya Sam ashindwe. Amka na uende embu bana. Sam aliinuka na kusimama mlangoni. Sam, ondoka eti. Kwani mimi na shida gani bwana nikisimama hapa mlangoni? Aliuliza Sam. Sitaki tu, kwani unang'ang'ania nini bwana? Aliuliza Patrick. Kwani na wewe unang'ang'ania niondoke kwa nini? Aliuliza Sam. Samuel aliita Patrick na kumtizama akionyesha sura ya serious. Toka nje. Sam alifyonza na kuondoka tu.
Kwenda huko. Ndio maana unamwaga tu kama kuku mpuzi wewe. Yaani kila dakika 5 tumeshamaliza. Ningejua hata nisingetizamia kule getini yani. Akiwa analalamika alihisi kama mtu amesimama mbele yake. Alipeleka macho yake mbele, alishtuka baada ya kumuona Teddy. Teddy? Aliita kwa mshangao na kupeleka macho yake chumbani ambako Anita alikwisha maliza kuoga. Alitoka bafuni na kukutana na bukta ya Patrick pamoja na shati lake vikiwa viko kitandani. Alitazama zile nguo na kufyonza tu. Akafungua taulo lake na kuanza kujikausha mwilini mwake. Chumbani kwa Patrick ni wapi? Aliuliza huku akiwa na tabasamu. Chumbani kwa Patrick? Aliuliza Sam na kuonesha mkono jikoni. Asante, alijibu Teddy akiachia tabasamu. Oh, sorry, huko ni jikoni, chumbani kwa Patrick ni huku? Alimuonyesha chumba kingine kabisa cha wageni. Teddy aliingia huko. Sam aliingia ndani alipo Patrick. We mpuzi, nimesema usije humu ndani. Teddy. Ania ndio jina lake, sio Teddy. Na maanisha Teddy amekuja na amesema kwamba nimpeleke chumbani kwako. Nini? Aliuliza Patrick na kuinuka alipokuwa amekaa na kukimbilia chumbani kwake. Mungu wangu, amekwisha sasa. Aliyasema hayo Sam na kutoka akiwa anamfuata. Patrick alifuata mlango wa chumbani kwake, naye Anita alikuwa anamalizia kuvaa shati la Patrick. Sio huku, kule chumba kingine, alisema kwa sauti ndogo, na hapo mlango wa chumba alichokuwa Teddy ulisikia ukiwa unafunguliwa. Patrick alimwahi mlangoni. Patrick, nilitaka tu kufanyia surprise. Ah, alijibu Patrick na kuchekesha, naye Anita alibeba taulo lake na kurudisha bafuni kisha akalikunja vyema na kuliweka alipokuwa amelitoa. Sam alisimama mlangoni na kubaki akichekacheka tu, na hapo alimuona Ania akitoka bafuni. Alimwambia Patrick kwa sauti ndogo, na Patrick alimgeuza Teddy kisha akaanza kumbusu na kumrudisha kule chumbani alipokuwa ametoka. Anita naye alifungua mlango. Yuko wapi? Aliuliza Anita. Yuko wapi? Alirudia lile swali Sam na kukuna kichwa. Nani? Aliuliza tena Sam. Anita alimtizama tu na ghafla alisikia kitu kidondoka chumba kilicho kinafuata. Yaani kuna mambo ni makubwa jamani humu ndani. Anita hakumsemesha kingine chochote zaidi ya kuondoka zake. Mungu wangu. Moyo wangu unaenda mbio mbio kama vile mimi ndo nilikuwa nafumaniwa yani. Ah, hehe. Maji ya kunywa jamani. Sam alielekea kwenye friji na Anita alipotoka nje aliona gari la Teddy. Kwa hiyo na yeye amekuja, si ndio? Sawa, endeleeni kuja tu, alafu mwisho wa siku tuone kati ya mimi na wewe nani ambaye atakuwa na nguvu zaidi kwa Patrick. Anita alitoa hereni yake moja na kuitupia ndani ya gari la Patrick ambalo halikuwa limelokiwa. Sasa we Teddy, kazi iendelee. Anita aliondoka, lakini moyoni mwake bado alikuwa na dukuduku, kwa nini Patrick alale na yeye kisha alale na Teddy? Ile video sasa. Alikurupuka Samu na kuweka maji kisha akakimbilia chumba ambacho alikuwa ameingia mwanzo. Alitafuta rekodi zote zilikuwa zishafutwa. Patrick we mbwa! Aliita kwa hasira kweli kweli na kutizama mlangoni. Ningejua ningeacha ufumaniwe tu. Kwa nini umefuta kabla sijatazama? Juu ya meza ilionekana flash ambayo Patrick alikopi video ile fupi kwa ajili ya kuitazama baadaye. Anita alitupa viatu vyake na anti alimshangaa sana. Bukta la baba hilo mama. Bukta la baba hilo, alisema Radi kwa sauti, naye Jako alipeleka macho yake alipokuwa akitokea Anita. Anita aliingia chumbani kwake na kufunga mlango. Jako alimtizama Radi na kumuuliza, una hakika hiyo ni bukta babako? Na anti alitikisa kichwa ishara kwamba akatae. Lakini kama baba sema baba ina mistari hivi hapa na hapa hivi. Huyu naye aliniambia kama anaenda mazoezi. Nimemuuliza mazoezi gani na jua lote ili alafu hata kusikia ikaenda tu. Mimi naenda zangu ndani. Ladi akaelekeza chumbani kwake. Ania, Ania, aligonga anti. Hebu fungua mlango basi. Ania alifungua na anti alifunga mlango baada tu ya kuzama ndani. Ladi alimpigia simu Patrick na haikupokelewa. Hivi hawa wanaona kama mimi ni mtoto au? Sasa sitaki kujua kama wana mahusiano au hawana. Ila huyu Radi mpuzi ndiye anayewaunganisha tu, sasa nitaanza na yeye. Jako alitazama chumba alicho Ladi na kutazama mkono wake. Huko nako Patrick alimalizana na Teddy ambaye naye akajitazama kwenye kioo baada ya shughuli pevu. Patrick aliita Teddy na Patrick alimtizama. Kesho kutwa ni siku yako ya kuzaliwa, hivyo nimeandaa party ndogo kwa ajili yako. Teddy jamani, umejuaje? Aliuliza Patrick kwa madeko sana. Mtachaje kujua vitu muhimu kama hivyo kwa mwanaume nimpendaye? Aliuliza Teddy na kumalizia kujibana nywele zake. Nafurahi kwa kuwa napendwa sana jamani eh? Alizungumza Patrick na kumfuata Teddy kisha akamkumbatia kwa nyuma. Natumaini hata utabeba mtoto wangu ndani ya tumbo lako eh? Mapema sana Patrick. Wala hakuna mapema wote ule kama tunapenda kwa dhati. Alisema Patrick huku akimbusu Teddy shingoni. Ila na wewe umenichosha mimi sasa. Yaani maana sikuelewi wewe ulifuata nini huko? Aliuliza anti.
Mimi si nilisema kwamba niende nikahakikishe ya kuwa Patrick anakuwa wa kwangu. Ni sawa, lakini kadri unavyozidi tu kulala na Patrick ndivyo unavyozidi kuchanganyikiwa tu mwenyewe juu yake. Yaani badala yeye ndo achanganyikiwe, wewe ndo unachanganyikiwa zaidi. Mimi sasa nifanyaje? Aliuliza Anita huku akiwa analia. Huwezi kumuumiza Teddy kupitia Patrick kwa sababu unampenda. Labda tu utafute njia nyingine ya kuweza kumuumiza Teddy, lakini kwa Patrick unajiumiza mwenyewe tu. Alihema tu Anita na kukumbuka alikuwa katika siku zake za hatari. Auntie, naomba kitu kwa ajili ya kunywa leo, nilikuwa nipo kwenye siku zangu za hatari eti. Sawa, ngoja nikuandalie kitu basi kwa ajili ya hiyo. Alijibu auntie, ila kabla hajaondoka alimshauri kitu Anita. Huwezi muumiza Teddy kwa kumtumia Patrick kwa sababu na unampenda. Ila nakushauri tu kwamba ungeachana na kisasi, kwani kwa ninavyoona Patrick sio mwema. Kwa Teddy yeye atatosha tu kabisa kuharibu maisha ya Teddy. Auntie alitoka nje na Anita alijikuta akilia. Huyu mpuuzi analala na mimi saa hiyo hiyo na hiyo anaenda kulala na Teddy. Na halaniwe kabisa mbwa huyu. Aliondoka? Aliuliza Patrick anamuuliza Sam baada tu ya Teddy kuondoka. Ndio, na aliwaona. Alituonaje? Aliuliza Patrick kwa mshtuko sana. Si mlidondosha vitu huko ndani bwana? Na gari la Teddy si lilikuwa liko nje, hivyo lazima tu ajue kwamba ulala na Teddy tena. Patrick alihema tu na kumtizama Sam. Embu kanunue maua alafu mpelekee. Sam alibaki kumtizama tu. Sam, nimesema kanunue maua mpelekee. Sawa, alijibu Sam na kuondoka zake. Mpuuzi wewe, kuharibu haribu mwenyewe alafu mimi ndo nikatengeneze makosa yako. Sasa nilivyo kichaa, nanunua maua napeleka kwa Teddy. Aliyasema hayo Sam akiwa kati kati ya safari yake kuelekea nje. Patrick aliingia chumbani alipokuwa amemwacha Anita na kwenda kuchungulia bafuni. Hakukutana na nguo yoyote ile ya Anita. Kabeba kila kitu chake yani. Alielekea alipokuwa ameacha picha dadake pamoja na familia yake. Alifunua na kuitazama. Dada, sijui haya kama nafanya kitu sahihi kwa sasa. Sitaki kabisa kumuumiza Ania, lakini sitaki pia kupoteza lengo langu la kisasi kwa ajili yake pia. Palikucha asubuhi na Patrick aliingia ndani ya kampuni akiwa anatembea na kuelekea ofisini kwake. Alitembea kwa takriban sekunde 20 na kusimama, kwani alihisi kila mmoja ndani ya kampuni ile alikuwa akimtizama yeye. Aliwatizama na kweli hisia zake zilikuwa ziko sahihi kabisa. Alitazama upande wake wa kulia na kushoto. Kabla hajawauliza wanamtazamia nini, alisikia akiwa anaitwa na Teddy. Patrick! Alivuta jina la Teddy na kwenda kumkumbatia mbele za watu. Huko nako Anita alikuja ofisini na kupokelewa na tukio hilo ambalo liuzofisha sana moyo wake. Teddy alimbusu mdomoni. Kuna nini? Aliuliza Patrick kwa utulivu sana. Nashukuru kwa zawadi ya maua jamani. Sikutegemea kama utanifanyia surprise kubwa kiasi hiki asubuhi yote hii. Maua? Aliuliza Patrick akiwa anachekesha na kutabasamu. Hata sio kubwa mbona mpenzi wangu. Hiyo haijafikia hata theluthi ya upendo ulionao juu yako. Nakupenda sana Teddy mke wangu. Nakupenda pia Patrick. Na ninaahidi kwamba kukupatia mtoto kama ambavyo ulivyoomba jana. Anita chozi limtoka na Teddy aliongea kwa makusudi tu baada ya kumuona. Nafurahi kusikia hivyo. Patrick alimkumbatia Teddy kwa mara nyingine, naye Anita alitembea haraka haraka kwa ajili ya kuwapita na kuelekea ofisini kwake. Huku chini akanyaga maua mekundu ambayo yaliandaliwa na Sam kwa ajili ya kumkomoa tu Patrick, kwani alielewa Patrick alitaka apeleke wapi maua. Anita aliita Teddy na Anita alisimamisha hatua zake, na hapo Patrick aliona chozi lake. Kama hutojali unaweza ukaingia ofisini kwangu, nina mazungumzo kidogo nawe asubuhi. Anita hakumjibu chochote zaidi ya kuanza mwendo kuelekea ofisini kwa Teddy. Samahani, naenda kuzungumza naye. Teddy alimwaga Patrick na kumfuata nyuma Anita. Sam, makario yako mbwa. Patrick alisema na kuelekea ofisini kwake huku akiwa amefura kwa hasira kweli kweli. Anita alifika ndani ya ofisi ya Teddy na hapo mezani palikuwa na ujumbe ulioandikwa kwa maua. Nakupenda sana. Huku pembeni pakiwa na ua moja kubwa la kifahari sana. Alizidi kugulia tu moyoni na kujikuta akishindwa kuyakontrol machozi yake na alianza kulia tu. Oh, samani, inauma eh? Aliuliza Teddy. Oh, umeniitia nini? Aliuliza Anita ambaye hakuhangaika kuyafuta machozi yake wala kujionyesha ya kuwa yeye ni jasiri mbele ya Teddy. Akaa kwanza, alizungumza Teddy na kuzunguka akiwa anaelekea kukalia kiti chake. Unajua Patrick jana ameniambia kwamba anahitaji mtoto. Sasa unafahamu dawa nzuri ambayo nikinywa nitapata mimba? Aliuliza Teddy. Anita aliinuka na kuyafuta machozi yake. Nitakusaidia kukuulizia kisha nitakupatia jibu. Kama una kingine, samahani, naomba nielekee ofisini kwangu. Anita aliondoka na Teddy alimcheka kwa nguvu, tena kwa nguvu sana. Vipi bosi, kwa hakika atakuwa ameipenda hiyo surprise eh? Niliandaa saa 11 mpaka saa 1 ikawa iko tayari. Sam!
Naam. Ina maana wewe humjui Ania ni yupi? Namjua. Sasa kwa nini umenifanyia hivi lakini? Aliuliza Patrick kwa sauti ya chini sana. Kivipi bosi, mbona sijakuelewa? Aliuliza naye Sam akijifanya hakumuelewa Patrick. Unamaanisha hayo maua nilitakiwa niyapeleke kwa Ania na sio Teddy? Patrick alihema tu. Samahani, mimi nilijua kwamba ni kwa Teddy bwana. Sema na wewe usiwe unaongea vitu nusu nusu, waga unamaliziaga kabisa unachokiongea jamani. Haya bwana, haina shida kama ndo tumefikia huko mwana namna hii. Asante. Patrick alikata simu na kilichomuumiza ni kuyaona machozi ya Anita tena asubuhi na mapema. Anita alitupa pochi yake mezani na kushika chungu kilichokuwa na maua akitaka kukipasua, ila alikumbuka ahadi yake kwa Radi. Alichukua pochi yake na kuifungua kisha akamwaga vitu vyake vyote chini bila kujali simu ambayo ilikuwa ndani yake. Alianza kuvikanyaga kanyaga kwa hasira na kuvipasua pasua kuanzia kioo, wanja, lipstick, simu yenyewe, pochi ndogo ya wallet, na hapo Jako aliingia ndani na kwenda kumzuia. Niache, alisema Anita kwa sauti ya ukali, na Jako alimgeuza kisha akamwasha kibao. Jicontrol Anita, jicontrol. Huwezi kubali kushindwa haraka namna hiyo. Ndio nimeshindwa. Nimeshindwa sasa. Siwezi kabisa kupigana vita ya moyo mimi, nimeshindwa. Siwezi tena. Ilimtoka maneno Anita na kudondoka chini akilia kwa nguvu, naye Patrick alikuwemo mlangoni, hivyo alisikia kilio cha Anita, lakini hakuweza kutilia maanani jina la Anita japo alisikia likitajwa. Patrick aliondoka zake kabisa kwenye ofisi ile tena akiwa hayupo vizuri. Unalia muda huu? Ngoja kesho nitakapokuuliza zaidi pindi Ladi atakapotoweka kwenye mazingira ya kutatanisha na hautakuwa na mtu yote yule wa kuweza kuomba kutafutia zaidi ya mimi. Jako aliyasema hayo moyoni na kumtazama Anita ambaye alikuwa chini akiwa analia na kupiga piga kifua chake sehemu ya moyo. Ndio, kesho utalia zaidi ya hivi na kunipigia magoti kuniomba mimi nikutafutie Ladi. Sawa eh? Jaden alimtazama Ladi na kumpita kama vile amfahamu. Ndio maana baba alisema kwamba huyu atanilingia eti hanisemeshi tena. Jaden alirudi na kusimama mbele yake. Mambo, poa. Patrick ni babangu mimi. Na ataenda kumwoa mama yangu, ameshamwahidi. Alijielezea Jaden. Sawa, ila mama yako na wewe nyote mmemwiba babangu. Hakuna, Patrick ni babangu mimi, alisema Jaden. Ah, sio babako wewe. Unaitwa Jaden Asirini. Patrick sio babako. Ni babangu mimi, alisema Jaden na kumpiga kibao Radi. Unanipigia nini sasa? Aliuliza Radi na kumrudishia kibao, na sasa walianza kupigana. Patrick alifika hadi duka la maua na alinunua ua moja tu kisha alichukua na kadi ya thamani. Aliondoka navyo na kurudi navyo ofisini akiwa anaelekea kwenye mlango wa Anita. Ghafla tu Anita alitoka resiresi akiwa na Jako, na hii ni baada ya kupokea simu kutoka shuleni kwa Radi. Akiwa anashangaa pale, naye Ted alitoka ofisini kwake. Patrick aliita Ted na kuongezea, Jaden amepigana na Radi. Nini? Aliuliza Patrick kwa mshangao, na wote sasa walikuwa ndani ya ofisi ya mwalimu mkuu kwa mara nyingine tena. Ukweli ni kwamba hatutaweza kuwa na watoto hawa ndani ya shule yetu hii, sio mara yake ya kwanza au kupigana. Mtoto wangu atabaki hapa hapa. Huyu Radi ndiye ambaye alikuja juzi na ndiye ambaye amesababisha matatizo kwa mtoto wangu. Alizungumza hayo Ted akimsugua mwanae ambaye alikuwa ana nundu kichwani mwake. Anita aliinama akiwa analia na kumtizama mtoto wake ambaye mdomoni mwake kulikuwa kuna mchizia damu. Uko salama? Aliuliza Anita, na Radi alibaki akilia tu kwa akiwa na mama yake samani. Sawa, mimi nitamtoa mwanangu shuleni kwenu. Alizungumza maneno hayo Anita kisha akainuka na kuomba samani kwa mwalimu mkuu. Gerard, hebu omba msamaha tuondoke. Kwa mara ya kwanza kabisa Anita alimuita mwanae jina lake lote tena kwa upole sana. Sorry sir. Aliomba radhi Ladi kisha akamwomba radhi mwalimu wa darasa na kumgeukia Ted naye akamwomba msamaha kisha alimgeukia Patrick na kuanza kulia. Samahani baba Jaden. Alizungumza maneno hayo akiwa analia na kumgeukia mama yake kisha akamkumbatia na kuzidi kulia. Samahani kwa kuharibia muda wenu kwa kwanza pia. Nitatafuta uhamisho wa mtoto wangu siku sio nyingi. Anita aliomba radhi kwa mara nyingine kisha akamtoa mwanae mguuni mwake na kumbeba. Naomba begi lake. Aliomba begi la Ladi na alipatiwa na mwalimu wa darasa ambaye na yeye alibaki kumwonea huruma Ladi pamoja na mama yake, na hiyo ilikuwa ni furaha kubwa kwa Jacob pamoja na Teddy, huku Patrick akiwa amekamata ngumi yake barabara. Samani. Jaco alirudia kuomba radhi na kuondoka akiwa anatabasamu, naye Patrick alifanikiwa kuliona hilo. Hebu naomba niombe samani kwa dhati kabisa, mimi ndio chanzo cha haya yote na sidhani kama ni wazo jema kumfukuza Radi shule. Patrick aliinua macho na kumtazama mwalimu mkuu kwa hasira sana, kwani muda wote huo tukio lilivyokuwa likiendelea Patrick macho yake yalikuwa yako chini. Baada ya dakika kadhaa tu Patrick alitoka na kuingia ndani ya gari lake na aliondoka pasina kumsubiri yoyote kati ya Ted na Jaden. Alielekea kwake moja kwa moja na kufikia kwenye kabati la waini.
Alitoa chupa tatu za wine na kuzifungua zote kwa mpigo huku akianza kuzinywa kwa kupokezana. Bosi, aliita Sam na kwenda kutoa chupa mbili mezani akiwa anamnyang'anya. Radi, Jumatatu uhakikishe kwamba anarudi shuleni. Kwani imekuwaje? Aliuliza Sam na kumtizama Patrick ambaye alichukua chupa iliyokuwa imebaki mezani na kupeleka mdomoni huku akinywa haraka haraka bila kupumzika. Jamani nini? Aliuliza Sam na kumnyang'anya tena. Na siku nyingine usifanye utani kama ambao uliofanya leo. Patrick aliondoka zake na kwenda kujitupa kitandani kwa machozi yakimtoka. Palikucha asubuhi na watu walisahau tukio lile ambalo lilikuwa limetokea jana yake pale ofisini. Sasa ilikuwa ni Jumamosi na shughuli nzima ilihamia kwa Teddy ambaye aliamua kumfanyia Patrick party ya maana kweli kweli, ambaye bado alikuwa kitandani kwake akiyakumbuka tu machozi ya Radi pamoja na Anita. Alitazama simu yake na hakuwa na missed call yoyote wala message kutoka kwa Radi. Ni sawa Radi, yani bora na mama yako mjitenge tu na mimi kwa sababu nawasababishia maumivu makali sana kila wakati. Radi naye alikuwa yuko chumbani kwake, macho yake yakiwa hapo kwenye simu yake. Mbona jana nimemwomba msamaha, ina maana ameshindwa kunisamehe? Alibaki kujiuliza tu. Hukunako Jako aliseti mpango wake vizuri kabisa wa kumteka Radi akiwa katikati ya party ya birthday ya Patrick. Nini kitatokea? Je, Jako atafanikiwa kumteka Radi naye Patrick atafanya nini pindi atakapogundua kwamba Radi ametekwa? Ataendelea kuigiza bado yuko upande wa Teddy? Au ataendelea na shughuli yake? Au atakwenda kumtafuta Radi? Hapo ndipo tutakapojua katika sehemu ya 9 ya msimu wa pili wa simulizi Karma by Saruma. Tukutane humo. Ciao.